Nitakusifu milele. Nitakupa sifa Yawe, nitakupa sifa wastahili.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu wastahili.
Paulo na Sila walipokuwa gerezani, walikusifu hadi milango ikafunguka.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu wastahili.
Bwana unakaa katika sifa za watu wako, nitakusifu kwa moyo wangu wote.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu wastahili.
Umesifiwa, umetukuzwa, umeinuliwa juu ya vitu vyote.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu wastahili.
Uliniumba nikuabudu Mungu wangu, kwa moyo uliombodeka na kusifu.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu wastahili.
Wewe ni mwanzo tena mwisho wa imani yangu Baba, wastahili.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu wastahili.
Wewe ni Mungu mkuu, Bwana wa mabwana, Mungu wa majeshi, wastahili.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu wastahili.
Pokea sifa zangu Bwana, pokea sifa,
Wastahili.
ninakuinua, wastahili,
Wastahili.
ninakuabudu Bwana, Bwana,
Wastahili.
wewe ni Mungu mweza yote.
Maria na Joshua Baba, mikononi mwako tunawakabidhi mfalme mwema. Asante kwa wewe ni Mungu mwaminifu mfalme mwema. Asante Baba ni kwa ajili ya kila mtu ambaye amehusika mfalme, ili Baba kufanikisha siku ya hawa wapendwa wetu siku ya leo mfalme mwema. Asante Baba ni kwa ajili ya familia ya Jack Mother, mfalme tunawakabidhi kwako mfalme mwema. Wamejitolea Baba kusimama na hawa wapendwa, ili Baba wakaunganika wakakuwa kitu kimoja mfalme mwema. Baba ni asante kwa ajili ya ndoa ya Maria na Joshua mfalme mwema. Utaonekania Baba, utabariki na baraka zako mfalme, utawafanikisha Baba, watakuona mfalme mwema. Wataunganika Baba, watakuwa na upendo maisha yao yote, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba pia na kushukuru. Amen.
Inuka uangaze, maana nuru ya Bwana imeshuka. Inuka uangaze, maana nuru ya Bwana imeshuka. Inuka uangaze, maana nuru ya Bwana imeshuka. Inuka uangaze, maana nuru ya Bwana imeshuka.
Roho wa Bwana ako juu yako
Mpendwa,
hivyo basi inuka, angaza
mpendwa,
maana Bwana amekupaka mafuta.
mpendwa,
Hivyo basi inuka, angaza mpendwa.
Inuka uangaze, maana nuru ya Bwana imeshuka. Inuka uangaze, maana nuru ya Bwana imeshuka.
Kujengwa juu yake ili uthibitishwe. Yeye asipojenga mji, wajengao wafanya kazi bure. Muhusishe kwa mipango yako ili uthibitishwe.
Mipango ya akili ya mwanadamu, akili ya mwanadamu, mipango ya akili ya mwanadamu, mkamilishi ni Mungu. Mipango ya akili ya mwanadamu, akili ya mwanadamu, mipango ya akili ya mwanadamu, mkamilishi ni Mungu.
Watu kutoka Kolola, bali Daktari Maria anatoka wapi?
Kabla
Kelele ya Joshua! Kolola, Kolola. Haya, tuweze kupata viti vyetu kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana, nitakusifu milele. Nitakupa sifa Yawe, nitakupa sifa wastahili.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu wastahili.
Paulo na Sila walipokuwa gerezani, walikusifu hadi milango ikafunguka.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu wastahili.
Bwana, unakaa katika sifa za watu wako, nitakusifu kwa moyo wangu wote.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu wastahili.
Umesifiwa, umetukuzwa, umeinuliwa juu ya vitu vyote.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu wastahili.
Uliniumba nikuabudu Mungu wangu, kwa moyo uliombodeka na kusifu.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu wastahili.
Wewe ni mwanzo tena mwisho wa imani yangu Baba, wastahili.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu wastahili.
Wana wajenzi, kubali kujengwa juu yake ili uthibitishwe. Yeye asipojenga mji, wajenga wafanyakazi bure. Muhuzishe kwa mipango yako ili uthibitishwe.
Mipango ya akili ya mwanadamu, akili ya mwanadamu, mipango ya akili ya mwanadamu, mkamilishi ni Mungu. Mipango ya akili ya mwanadamu, akili ya mwanadamu.
Karibuni sana, mujisikie katika nyumba la Bwana.
Kwa majina naitwa Reverend David Makau, nimeokoka na mpenda Yesu. Nimetoka maeneo ya Mwingi.
Bwana Yesu asifiwe. Hakika leo niko na furaha mingi zaidi ya wote. Kwa majina naitwa Pastor Arthur Mutua Mbogori. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko na furaha mingi hivyo sababu dada yangu ambaye ni Maria anaolewa na rafiki yangu wa karibu sana ambaye ni Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya miaka 3 tumekaa na Joshua, zaidi ya miaka 7 tumekaa na Maria.
Leo ni siku ya furaha katika kanisa letu hili. Kuna watoto wangu, hao wote nawaita watoto wangu, Joshua na Maria, na ni siku ambayo tumekuwa tukiomba na tumeshukuru Mungu maana imetimia na imefika, na tunawakaribisha. Maria, umekaribishwa na mikono yote mbili katika huduma ya wamama. Karibu na jisikie uko nyumbani.
Tuna pastor wa Utawala.
Bwana asifiwe. Kama una furaha pigia Yesu makofi, shangwe na vifijo. Haleluya. Na hivyo nasi tunaunganika naye Mungu kuweza kuweka tu muhuri kile alichoanzisha nyakati zile alipoumba, maana alijua Maria leo itakuwepo, Joshua itafika. Kwa majina ni Stephen, Pastor Stephen, Youth Pastor, Redeemed Gospel Church, Utawala.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko na furaha sema ya. Hakika hata mimi namshukuru Mungu kuwa nanyi katika siku ya leo ambayo ni siku ya furaha. Barikiweni sana.
Kitabu cha Mhubiri sura ni ya 4 na mstari ni wa 12. Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampiga. Wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Ndoa ilianzishwa na Mungu katika shamba la Edeni. Mungu alikuwa pale, Adamu alikuwa pale, na Hawa akawa pale, na wakiwa watatu, ndoa ikaunganishwa ya mtu wa kwanza anayeitwa Adamu. Na Adamu alipoulizwa na Mungu, unaona namna gani? Alipotazama Hawa akasema, mfupa wa mifupa yangu na nyama za nyama zangu. Sema amen. Sasa tumeona katika shamba la Eden walikuwa watatu. Walikuwa Mungu, wa pili akawa Adamu, na watatu akawa Hawa. Naye Mhubiri anaposema, maana Mhubiri hakutaka kuweka majina kwa sababu ya siku ya leo na ya kesho, akasema kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Kwa hivyo kamba ya nyuzi mbili inaweza katika. Ndoa pasipo Mungu inaweza sambaratika na ifinyiliwe na shetani. Na leo tuna uzi wa kwanza unaitwa Yesu. Tuna uzi wa pili unaitwa Joshua, na uzi wa tatu unaitwa Lilian. Sasa tunashona kamba ya nyuzi tatu ambayo haiwezi katika upesi. Kazi ya uzi wa kwanza unaoitwa Yesu ni kulinda, kutetea, kupigania, kuhakikisha hizi kamba zingine mbili hazitashambuliwa na yeyote. Sema amen. Yako mzee ni ngapi? Ile umekaa na huyo mama 35. 35 years. Watu wawili wakisonga pamoja na hata wale wanaketi kwa kiti hapo karibu na ule mwingine. Sema amen. Geukia mtu mwambie ndoa inawezekana. Halo? Ukiona ndoa ambaye mama anaitishwa maji na bwana yake, niletee maji, anamwambia chukua kikombe pale, mtungi ni ile chota, jua hapo kuna shida. Ama anaambiwa, hey, mama kuja hapa. Mama anasema kama nyoka, shh, na anajipanga hivi X Y. Ukaona hiyo miwani, ukaona hata vile anakaa kama mimi hapa, ukaona huyu jamaa ni role model huyu, anaweza nisaidia, anaweza nisaidia. Joshua ukamwendea.
Maana kuna kitu chema uliona ndani yake. Sema amen. Tuwapigie makofi. Mnaweza keti. Ule mama amenipendeza kwa kitu kimoja, akiwa na mzee wake. Amenipendeza. Msichana wa kwanza tumeona ameolewa na pasta. Msichana wa pili tumeona akaolewa na pasta. Ni kama ndugu utakuwa pasta. Hii inamaanisha kama ule mama angekaa vizuri na bwana wake, hawa wanaume hawangepata wake zao, maana wasichana wamewapata, maana wazazi walikaa mzuri. Kwa hivyo ndoa ikiharibika, hata generation ya kesho imeharibika. Kila mtu ambie Joshua, Joshua penda. Ukimaliza kupenda Maria mupende. Ukimaliza kumpenda umupende tena. Penda Lilian, penda Lilian, mupende. Kila mtu aseme mupende. Nikisema Joshua, mwambie mupende Lilian. Joshua. Uzi wa tatu unaitwa Lilian. Kazi ya Lilian ni kutii. Kuanzia leo Lilian, kuna mwanaume utatii pale, si pasta wako. Kama bwana yako anakula na plastic, pasta akiingia awekewe ya plastic, akulie pale. Heshima ya huyu mwanaume inafaa kuwa juu kuliko ya pasta yako. Huyu ni mume wako, mnaunganishwa leo wa milele. Pasta, unaweza niacha mwende Mombasa na mchague pasta mwingine. Kazi ya uzi wa tatu ni kutii, maana maandiko inasema wake na watii waume zao, jinsi Sara alivyotii bwana yake akawa mama wa kwanza kuita Abrahamu bwana. Uzi wa pili kazi yake ni kupenda. Uzi wa kwanza ni Yesu, kazi yake ni kushikilia ndoa, kutetea ndoa, kupigania ndoa, kupanua ndoa, kuleta kile hakiko kwa ndoa. Yesu alipoalikwa katika harusi ya Kana, maana alialikwa katika harusi ya Kana, alipoingia kwa ile harusi, chenye kiliwapungukia Yesu aliprovide. Kila mtu asimame kwa miguu yake. Tunaachilia fire kwa wale watainukia hii ndoa. In the name of, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Unapowashukuru wengine, naomba uwakumbuke, uwakumbuke, uwakumbuke. Yesu. Tupigie Yesu shangwe na vigelegele. Tunaweza keti. Lilian, simama. Na washukuru wazazi wa Maria kwa kuzaa msichana kama huyu. Na nithitwe ndikulia wasa wa Maria ni wethe yake kana iwe nyake. Na yeye naona iwe nyake, naona iwe mutulangu. Leo tunasherehekea kijana anaitwa Joshua Munyi na ni wa Nyaka Nyaga weko ndorongame. So huyu ndiye, hawa ndio wazazi wa Joshua Munyi. Let's clap for the parents of Joshua. Thank you, thank you. Ninaomba leo Mungu wa majeshi awabariki kwa kuzaa kijana kama huyu na mkamlea na tabia nzuri. Kijana kumaliza university na kungojea ili aoe na harusi si kitu rahisi. Mr. and Mrs. Jackson, may God bless you kwa kujitolea kuwa role model na best couples kwa Joshua na Lilian Maria. Sasa tulete au hapa na mtakuja mkidansi.
Umbikite maundu mundu tambika osanguma ngatho vaiungitaku.
Eti aseo. Niwanenga mwanake mwitu. Wapi shangwe na vigelegele amepeana. Thank you. God bless you. Najua wazee hawana mambo mengi. Wacha usikie mama sasa. Mwitu nunenga na mwitu usima naye wa mwiso. Ambao tukedi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi mzima nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimempea mtoto.
Amen. Wapi shangwe na vigelegele? Sasa wazazi hawana shida kwa moyo safi. Sasa Baba Joshua, umepokea msichana? Hebu tusalimie kwanza.
Nĩngũmũgeithia mwothe mũrĩega.
Nitiliega fine.
Niĩ ndingiuga ndĩna gĩkeno kĩnene mũno nũndũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai no atũteithia na ũndũ mũnene. Nĩ twakinyĩra mũthenya wa gũkorwo mũciĩ wetu nĩ tũkũgĩa mwana wĩngĩ na nĩeigue ti side member, ai full member wa mũciĩ ũcio.
Mr. Jackson atuambie tuendelee tusiendelee, lakini kwanza una
Mimi nasema tuendelee kabisa.
Thank you. Wapi shangwe na vigelegele? Yeah. Mami, tupe ruhusa tafadhali, wewe ndiye msimamizi wa hii ndoa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumefurahi sana kufika wakati huu na tunasema tuendelee hivyo.
Hallelujah. Tumeambiwa tuendelee, tumeambiwa tuendelee. Sasa Joshua, kwanza angalia kama huyo ni Lilian. Huyu mzee anaitwa Maidi, ako na wasichana wengi, huenda amekupea mwingine kama Laban. Wapi shangwe na vigelegele, gele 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 gele. Tuendelee tusiendelee? Ni Maria ama si yeye?
Ni yeye.
Kwa hivyo tuendelee.
Tuendelee.
Wapi shangwe na vigelegele? Nani alitoa mwingine Joshua? Ni Maria alikustua ama wewe ndio ulimstua? Jibu na microphone. Kama ni Maria tuambie ni Maria. Tunajua tu Wakamba. Joshua sikuachi mpaka utuambie nani alitoa mwingine. Ama ni ama tuachane nayo. Kanisa tuachane nayo. Haya Joshua, si mimi ni wao.
Ni mimi.
Ah, wapi shangwe na hata Maria amesmile. Basi kama ni wewe Joshua, ningetaka uanze maneno haya. Kwa hivyo wewe ndio utajibu ile swali nitakuuliza, na hii swali utakuwa wa kwanza kuijibu, maana wewe ndio ulimstura, ukamstura akastuka, akaingia box. Joshua Munyi, will you take Lilian Maria to be your lawful wedded wife?
Yes. I will.
Wapi shangwe na vigelegele? Kwa hivyo wale wandugu walikuwa wanaendelea kuomba, Father, in Jesus mighty name, I know all things are possible. Rima katalaba. Achana na ribaka zako. Siishie hapo. Amekubali. Si mumeona amekubali? Haya, Lilian, uko tayari? Lilian Maria, will you take Joshua Munyi to be your lawful wedded husband?
Yes, I do.
Wapi shangwe na vigelegele? Wale wananda mlikuwa mnaendelea kuomba, full stop. Kimeisha. Imeisha hiyo, imeisha hiyo game, imeisha. Ambia mtu imeisha. Unajua kuna wananda bado walikuwa wanaomba in Jesus mighty name, Joshua belongs to me. Uongo. Wachana hiyo maombi. Sasa Joshua, angalia Maria kwa macho, maneno unaomwambia ni ya upendo na haitakangi mchezo. Kwa hivyo mwangalie. Si wewe ndio ulianza? Sema mimi Joshua Munyi na kuchukua wewe Lilian
Mimi Joshua Munyi na kuchukua wewe Lilian Maria
Maria uwe mke wangu wa ndoa.
uwe mke wangu wa ndoa.
Nitakupenda vile maandiko imetuambia.
Nitakupenda vile maandiko imetuambia.
Nitakutunza siku zote za maisha yangu.
Nitakutunza siku zote za maisha yangu.
Ee Mungu, nisaidie.
Ee Mungu, nisaidie.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Wapi shangwe na vigelegele? Sema mimi Lilian
Mimi Lilian Maria
Maria na kuchukua wewe Joshua
na kuchukua wewe Joshua Munyi
Munyi uwe mume wangu wa ndoa.
uwe mume wangu wa ndoa.
Nitakutii, nitakunyenyekea siku zote za maisha yangu.
Nitakutii, nitakunyenyekea siku zote za maisha yangu.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu, nisaidie.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Wapi shangwe na vigelegele? Kanisa, tupigie Joshua na Maria makofi. Amen, amen, amen. Amen, amen. Simama, simama usiende. Siku moja utaletewa baada ya university, utaletewa kwa jina la Yesu. Haya, Maria, ile mkono unawekwa pete, uinue juu na usurrender huko ndani ya moyo. Surrender kwa Joshua. Nianze sasa. Amwambie Aki Lilian na kuweka hii pete iwe ishara ya upendo wangu katika ndoa.
Aki Lilian, weka hii pete iwe ishara ya upendo wangu katika ndoa.
Aki Lilian, nitakupa raha.
Aki Lilian, nitakupa raha,
Haya, endelea sasa, endelea.
nitakutunza,
Yes, yes.
utakuwa wangu wa pekee,
Yes, yes, yes. You are now talking, yes.
nitakuheshimu,
Haya, anza kuweka sasa na uongeze neno la mwisho ukiendelea pole pole.
nitakupenda,
Yes. Yes.
nitakuheshimu na utakuwa wangu wa milele.
Yes. Wapi shangwe na vigelegele? Yeah. Wimbo kidogo, wimbo kidogo, wimbo kidogo. Wimbo kidogo. Haya, anza Lilian, mwambie Aki Joshua.
Kidosha,
Anza tena Aki Joshua na kuweka hii pete iwe ishara yangu ya upendo katika ndoa.
akidosha na kuweka hii pete iwe ishara yangu ya upendo katika ndoa.
Aki Joshua.
Akidosha,
Na twende Maria.
nitakupenda, nitanyenyekea, nitakuwa mtiifu kwako,
Yes. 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 Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho ndio tushangilie. Ya mwisho. Mupe raha hata kama ni nini ingine mupe.
nitakupa raha.
Wapi shangwe na vigelegele? Weka hiyo wimbo, muziki, muziki, muziki. Ewe Bwana wa majeshi tusikie. Mtu awanyoshe mikono ya baraka. Tunawanenea ukuu wa Mungu. Yasiyowezekana yawezekana.
Baba ni asante.
Katika jina la Yesu.
Twakutukuza Jehova.
Wewe ni Mungu mkuu.
Twasema ni asante.
Sikia na ukatende.
Umeinuliwa Bwana, hakuna Mungu. Tunakutukuza kwa ajili ya maisha ya Joshua na Lilian. Twasema ni asante kwa kuunganisha siku ya leo. Takatifu twawaleta kwako hivi sasa katika jina la Yesu, tukiwatamkia baraka, baraka za kuinuliwa. Twatangaza ya kwamba wataheshimiwa, twatangaza ya kwamba ndoa yao itadumu katika jina la Yesu. Baba, tumeunganika hapa kwa ajili ya wawili hawa, Joshua na Lilian. Kama ulivyobariki ndoa ya Ibrahimu na Sara, bariki ndoa ya Joshua na Lilian katika jina la Yesu. Watokapo Bwana, neema yako iwe mbele zao. Warudipo Baba, ukawabariki. Bariki kapu lao la kukorogea unga, bariki kazi ya mikono yao katika jina la Yesu. Wabariki na watoto, wabariki na mali, wabariki na heshima, wabariki na kichwa chako katika jina la Yesu, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na tuseme amen.
Amen, amen.
Amen.
Achwa na moja, nitawapea moja na nitapeleka ile ingine kwa serikali, kwa nchi. Angalia ile umeweka sahihi, ukisikia hiyo ndio hiyo. Good. Wamechagua hiyo. Wasichana wote muone. Kwa hivyo kama ulikuwa na unadhania Joshua unaweza ingia kwake kuanzia leo, kuna mwenyewe. Tupigie Yesu makofi. Good. Joshua iko Lilian ameingia kwa mfuko. Akitaka pesa awe anaingia hapo na usipige kelele. Amen. Good. Na watangazia kuanzia leo, we have Mr. and Mrs. Joshua Munyi. Amen and amen. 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 Wamesema kiss ni ya Mombasa. Bwana wabariki, endeni mketi.
Ulionyesha uaminifu wako kwa yule Ibrahimu akiwa mzee, ulimpa mwana katika uzee. Hakika u mwaminifu Baba, u mwaminifu Baba, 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 Baba. Umbikite maundu mundu tambika osanguma ngatho vaiungitaku. Niwailite nguma ngatho na utayo wi munene Yesu vaiungitaku. Wailasya maundu ivindani yaku osanguma na ngatho vaingaitaku. Winyiviawa ni kila mundu na sindu wambie osanguma musumbi vaiungitaku. Walanasya maundu masyana syaku ala makwikwata maikasonoka. Thayu wa syana syaku wi mokoni maku osanguma na ngatho wi Ngai wakwa. Wakana sua muthenya na mwei utuku osanguma na ngatho wi Ngai munene.
kwa moyo wangu wote.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu, wastahili.
Umesifiwa, umetukuzwa, umeinuliwa juu ya vitu vyote.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu, wastahili.
Uliniumba nikuabudu Mungu wangu, kwa moyo uliombodeka na kusifu.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu, wastahili.
Wewe ni mwanzo tena mwisho wa imani yangu Baba, wastahili.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu, wastahili.
Wewe ni Mungu mkuu, Bwana wa mabwana, Mungu wa majeshi, wastahili.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu, wastahili.
Pokea sifa zangu Bwana, pokea sifa.
Wastahili.
Ninakuinua, wastahili.
Wastahili.
Ninakuabudu Bwana, Bwana.
Wastahili.
Wewe ni Mungu mweza yote Bwana.
Wastahili.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wastahili.
Wastahili.
Mamlaka yote ni yako Bwana wa mabwana,
Wastahili.
heshima yote ni yako Mungu nipendaye.
Wastahili.
Baba wastahili,
Wastahili.
siku zote wastahili,
Wastahili.
juu mbinguni na duniani,
Wastahili.
naimba wastahili,
Wastahili.
Bwana wastahili.
Cousins wote hapa. Bwana na bibi harusi hapa. Muangalie makazini wenu. Na nyinyi mtanisaidia. Ule poa abaki. Ule hora. Huyu wa Kierere poa ama hora? Poa ama hora? God bless you and do you good, brother. Poa ama hora? God bless you and do you good. Ni eh? Poa ama hora? Is it poa ama hora? Poa ama hora? Poa ama hora? God bless you and do you good, my sister. Poa ama hora? Poa ama hora? God bless you, my sister, and do you good. Tuonane, kuna harusi nyingine inakuja. Poa ama hora? Poa ama hora? DJ! Sister.
Nitakupa sifa Yawe, nitakupa sifa, wastahili.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu wastahili.
Bwana unakaa katika sifa za watu wako, nitakusifu kwa moyo wangu wote.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu wastahili.
Hey, come my sister. Sasa kwa sababu wewe kwa kina Maria wewe ndio umenini. Na brother wewe ule kierere ilikuleta na umenini. So I want you two to have a privilege to go and shake our right Reverend Mutiso mkono. Na upigwe picha. Wapi kelele yao wewe? Hey, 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 hey. Simple questions. The rule of the game. Unainua kiatu ile unaona ni answer ya huyo mwingine. Uko sawa? Who spends the most money between you two? Joshua, jibu lako? Allah.
Praise the worship. Nataka mniletee hao wapendwa Maria ambao amekuwa wa kikundi cha uimbaji.
Umbikite maundu mundu tambika osanguma ngatho vaiungitaku. Niwailite nguma ngatho na utayo wi munene Yesu vaiungitaku.
Niko na mwenzangu ambao tunahudumu pamoja katika hii kazi. Kuja usalimie kanisa.
Bwana asifiwe. Nami kwa majina naitwa Milka. Namshukuru Mungu kwa umbali ametuleta na to have the day successful. Bwana awabariki.
I have a testimony. Kama kuna mtu naweza tolea ushuhuda ni Maria. Nataka mshikanie pamoja, familia imekuwa kitu kimoja, mkate keki, mkate ujana wenu mnapoingia katika uzee. Vile mmeshikania mkikata hivyo pamoja, mambo mtafanyanga, mnafaulu, mnafanya, mnafaulu, mnafanya kila jambo lote, mnafaulu katika jina la Yesu Kristo lenye uweza. Amen. Amen.
Tuombeni kwa ajili ya keki. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya keki, tunaomba ukaitakase. Kwa jina la Yesu tuipokea kwa shukrani.
Amen. Amen.
Inuka uangaze, maana nuru ya Bwana imeshuka. Inuka uangaze, maana nuru ya Bwana imeshuka. Inuka uangaze, maana nuru ya Bwana imeshuka. Inuka uangaze, maana nuru ya Bwana imeshuka.
Roho wa Bwana juu yako, hivyo basi inuka, angaza, maana Bwana amekupaka mafuta. Hivyo basi inuka. Bwana, nitakusifu milele. Nitakupa sifa Yawe, nitakupa sifa wastahili.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu wastahili.
Paulo na Sila walipokuwa gerezani, walikusifu hadi milango ikafunguka.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu wastahili.
Bwana unakaa katika sifa za watu wako, nitakusifu kwa
Zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu wastahili.
Umesifiwa, umetukuzwa, umeinuliwa juu ya vitu vyote.
Nitakupa sifa zote Bwana we, nitakupa sifa zote Bwana wangu.
Amen. May God bless you. Amen. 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 Steve, naona umefanya kazi, ulifungulia hii familia maneno mazuri ambayo ni ya Mungu, ya Mungu. Amen. Hata mimi nimetamani nipeane hivyo vile Maidi amepeana wasichana wote kwa harusi.
Umbikite maundu mundu tambika osanguma ngatho vaiungitaku.
Watu wa kamera, amen. May God bless you. Amen. Mmefanya kazi mzuri. Mmefanya kazi mzuri. Mmefanya kazi mzuri. Amen. Amen. Amen.
Umbikite maundu mundu tambika osanguma ngatho vaiungitaku.
Nawashukuru wote.
Inuka uangaze, maana nuru ya Bwana imeshuka. Inuka uangaze, maana nuru ya Bwana imeshuka. Inuka uangaze, maana nuru ya Bwana imeshuka. Inuka uangaze, maana nuru ya Bwana imeshuka.
Roho wa Bwana ako juu yako
mpendwa,
hivyo basi inuka, angaza
mpendwa,
maana Bwana amekupaka mafuta
mpendwa.